Binafsi huwa natembea na moja kati ya falsafa ya kueleweka. Huwa naamini kwamba mtu yeyote anayekuelewa ana thamani kubwa zaidi kuliko hata anayekupenda, kwa sababu anayekuelewa ni rahisi kukuheshimu, anayekuelewa ni rahisi kukupenda, anayekuelewa ni rahisi kukutetea, anayekuelewa ni rahisi kukutafutia suluhisho unapokuwa kwenye matatizo ama katika changamoto yoyote ile. Ndicho kilichotokea kwa Harmonize. Wengi mara baada ya siku ya kuzaliwa kwa Mneki, Jembe ni Jembe, yeye anamuita Mnek, wengi walihisi kuna tatizo kati yao kwa sababu alishare birthday wishes nyingi sana kwenye Insta story yake, lakini ya Harmonize hakuishare. Tunakumbuka Kajala Frida alimuishi pia vile vile Jembe ni Jembe, Harmonize alimuishi kupitia Insta story, Kajala alimposti kupitia Instagram posti kabisa. Watu wakazungumza mengi sana, lakini mkubwa na mtu anayekuelewa siku zote huwa katika upande wako pale ambapo anaelewa nini kinaendelea. Ndicho kilichojitokeza siku ya jana. Wadau na mashabiki wengi wa Konde Music Worldwide nadhani wamepata kitu chenye furaha zaidi kupita kawaida katika maisha yao mara baada ya picha na video zilizoonekana siku ya jana baada ya Jembe ni Jembe kutoka out na Harmonize. Na bahati nzuri ama bahati njema zilianza kurekodiwa tangu nyumbani, Jembe ni Jembe akiwa ndani ya white V8 yake, huku Harmonize akiwa kwenye black Range Rover yake mpaka uwanja wa golf ambako yaliyojiri huko ndiyo yaliyokuja kutujulisha hapa. Hakika huu ni mwanzo mwema na mzuri zaidi kwa mwaka 2023 kati ya ndugu hawa wawili, marafiki hawa wawili, these two brothers. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kupitia Insta story yake alishare videos tofauti tofauti ambazo walikuwa wakiwa pamoja ama zinaonyesha wakiwa pamoja na Jembe ni Jembe. Kubwa zaidi ni video ya mwisho katika siku ya jana ambayo aliandika hivi. Kwanza aliweka video ikimuonyesha yeye na Jembe ni Jembe wanatizama kitu kwenye simu, lakini kwenye video akaandika 5 years down we still smile together. Sio rahisi, especially when there is money and fame in between. God bless you bro, partner Jembe ni Jembe. Anasema miaka 5 imekatika, bado tuko pamoja na tunatabasamu pamoja. Sio rahisi, hasa pale kunapokuwa na pesa pamoja na umaarufu katikati. Mungu akubariki kaka. Na wanasema partner bana, yes, Kiswahili chake kidogo changamoto. Wanasema mbia, yes, partner ni kama mbia. So Jembe ni Jembe na yeye akashare video hiyo hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye akaandika what a beautiful, refreshing and healthy day, great conversation with my Harmonize. Kwa maana ya ilikuwa ni siku njema ya kufurahia, lakini pia yenye afya zaidi, na kuwa na mazungumzo mazito na rafiki yangu Harmonize. So hiyo ndio hicho alikuwa amekishare Jembe ni Jembe. Kuna comments kibao pale chini. Kwa mfano kuna mmoja anasema focusing on your focus. Jembe ni Jembe na akacheka kabisa, akasema yeah, this family together. Huyo mwingine anasema forever and for always na stuff kama hizo. So hii imekuwa ni tafsiri njema kwa wafuasi na wadau tofauti tofauti wa Konde Music Worldwide kuona Jembe ni Jembe akizidi kuwa na Harmonize, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema ni roho ya Konde Gang, Konde Gang FC, wengi wanampenda ni huyu mwamba Jembe ni Jembe. Shout out kwao na Mungu azidi kuwajalia neema ya kuelewana na kuwa karibu zaidi. Binadamu tunapenda amani na tunapenda waendelee kuishi pamoja kwa furaha kila siku. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Acha comment yako hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV with you everywhere.